Mtazamaji wa Global TV, bado tupo katika eneo hili la Bwisya, kata ya Bwisya, tarafa ya Ukara, wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, ambapo ajali ya MV Nyerere ilitokea mnamo wa Septemba 20 mwaka huu na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 220, ambapo kati ya hao kulikuwepo na wanafunzi. Na hapa nipo katika shule ya sekondari Bwisya ambayo imepoteza wanafunzi zaidi ya 10 ambao walikuwepo kwenye ajali hiyo, na moja kwa moja tutaenda kuzungumza na mkuu wa shule ili kuweza kufahamu idadi kamili ya wanafunzi ambao wamepoteza maisha kutokana na ajali hiyo. Mimi naitwa Idi Mumba. Endelea kufuatilia Global TV Online ili tuweze kukufahamisha kile ambacho kinatokea katika eneo hili la Bwisya, kata ya Bwisya, tarafa ya Ukara, wilayani Ukerewe mkoani Mwanza.
Na hapa anakutana na kaimu mkuu wa shule hii ambaye atatupa ufafanuzi zaidi ni wanafunzi wangapi ambao wamepoteza maisha kutokana na ajali hii hiyo ambayo ilitokea tarehe 20, na vile vile labda katika ajali hiyo wanafunzi wangapi ambao wamepatikana na wanafunzi wangapi ambao bado hawajapatikana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Emmanuel Minja, ni kaimu mkuu wa shule ya sekondari Bwisya. Katika shule yetu, kulingana na ajali iliyotokea tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2018, tumepoteza mpaka sasa hivi taarifa nilizonazo, tumepoteza wanafunzi 11. Kwa kidato cha kwanza, mwanafunzi ambaye alipoteza uhai katika ajali hiyo ni Lucia Paulo, na wa pili ni Joyce Jeremia, wa tatu ni Joseph Chibuga Masheneni. Na mwingine kidato cha pili na Anita Nyangoro, Albinus Busanya. Kidato cha tatu kuna Amos Mabiba, Edison Charles na Witnesses Kuwajibu. Kidato cha nne kuna wanafunzi Eliminata Mabele, Violet Kalianja Renatus na Emmanuel Msoke. Hawa ndo wanafunzi ambao mpaka sasa hivi tuna taarifa nao.
Kuna wazazi wote ambao wamekuja kutoa taarifa kwamba kupotelewa na watoto wao katika ajali hii mpaka leo bado hawajawapata?
Wazazi waliokuja kutoa taarifa mpaka muda huu ni wazazi wawili, na kuna mzazi mmoja ambaye alifika jana kituoni kuja kutoa taarifa ya binti yake anaitwa Witness Sikuwajibu. Aliondoka nyumbani pamoja na wadogo zake wawili wakiwa watatu watoto na babu yao. Wakati wakiwa wanarudi ilipotokea ile ajali, mpaka sasa hivi wale miili ya marehemu wale wadogo zake wawili walipatikana pamoja na babu yao. Lakini huyu binti anayefahamika kwa jina la Witness Sikuwajibu wa kidato cha tatu mpaka sasa hivi maiti yake haijapatikana.
Na mtazamaji wa Global TV, baada ya kuzungumza na mkuu wa shule ya sekondari Bwisya, nimepata nafasi ya kuzungumza na wazazi wa watoto ambao wamepoteza watoto wao kutokana na ajali hii.
Sijampata mwanafunzi, nimepata watu watatu, mzee na watoto wawili. Huyu sijampata mwanafunzi Witness. Sijui watatupatia utaratibu upi katika watoto wetu waliopotea ambao hawajaonekana.
Mtoto wangu aliamka asubuhi akaniomba mahitaji, akasema baba, ninaomba hela ya kwenda kununua viatu vya graduation ya UKWATA. Akasema niende kwenye gulio nikachukue viatu, nikampa hela mtoto wangu akaenda, akasema haya baba, ngoja nende lakini mchana nitarudi. Mimi huyu mtoto wangu alikuwa anaitwa Violet Renatus na niliyekuwa namtegemea kabisa, na ni mtoto mmoja wa kike. Yaani hapa mimi sasa hivi nilipo nafikiri sina la kusema, ila ninaomba tu serikali itufikirie jinsi itakavyotuangalia.
Mimi naitwa Idi Mumba, endelea kufuatilia Global TV Online masaa 24.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.